Noti hizi zitakuwa na mabadiliko madogo kwenye eneo la sahihi. Features nyingine zote, alama, saizi, rangi na kila kitu kitabaki kama ilivyokuwa kwenye noti zinazoendelea kutumika, isipokuwa imebadilika tu kwenye sahihi ya waziri wa fedha, ambapo noti kwenye chapisho la mwisho zilikuwa zina sahihi ya Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango ambaye sasa hivi ni makamu wa rais, lakini kwenye sahihi ya gavana pia imebadilika, ambapo kwenye toleo la mwisho ilikuwa na sahihi ya Profesa Florence Luoga. Kwa hiyo kwa sasa itakuwepo sahihi ya Gavana Emanuel Tutuba, na kwenye sahihi ya waziri itakuwa ni ya kwako Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba. Kwa hiyo kulingana na utaratibu wa kawaida, kwa sababu nimeshatoa ile notice, nilifika hapa kukujulisha kwamba sasa notice ziko tayari, na nashukuru nafurahi kukujulisha kwamba nimekwisha wapatia taarifa viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, juzi tulikuwa Dodoma, lakini pia na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Na kwa mujibu wa lile tangazo, kwa sababu tumewajulisha kwamba zitaingia kwenye mzunguko muda wote, kwa hiyo itakapofika kuanzia mwanzoni mwa mwezi Februari, tutaanza sasa kuzitoa kwa utaratibu wa kawaida kulingana na deposits zinazokuwa zinakuja kuchukuliwa Benki Kuu kupitia kwenye benki zetu za biashara. Lakini kwa taratibu zote ziko tayari, na hata zikianza kutumika zitaendelea kutumika sambamba na zile zilizokuwepo awali. Na hili sasa huwa ni utaratibu wa kawaida kwamba hatuondoi noti zote zile zilizopo sasa hivi kwa toleo la 2010, bali zitaendelea kutumika sambamba. Kwa hiyo wakati noti hizi zinaingia zenye sahihi yako Mheshimiwa Waziri wa Fedha, zitaendelea kutumika sambamba na zile zilizopo ambazo zina sahihi ya Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango. Similarly kwa zile za nyuma ambazo nyingine bado zina sahihi ya Mheshimiwa Dr. Saada, kwa sababu kuna nyingine ambazo bado zipo za sahihi ya Mheshimiwa Dr. Saada ambazo nazo ni za toleo la 2010 ambazo hazijachakaa. Kwa hiyo zitaendelea kutumika sambamba.